Tunaposema nuni imezidi, yani hapa automatically kuna nuni ndugu yangu. Mimi nakupa hata mifano ya kisekula. Wanasema kawaida wanasema wanani watu wa hesabu wanakwambia any number power 0 wanasema is equal to 1. Maana namba yoyote ile sawa sawa na moja, power yake ikiwa 0 sawa sawa na moja. Na kuna kauli nyingine wanasema kama sikosei, maana mambo yenyewe ya kitambo haya, kwamba kuna sehemu wanatuambia kwamba katika hesabu kuna sehemu hata kama haijaandikwa namba lakini automatically kuna namba moja, kama sikosei kuna namba moja. Kwa hiyo maana yake na hapa automatically haijaandikwa nuni sakna, lakini kuna nuni hapa. Azizan, kuna nuni automatically. Azizan hakima, azizan hakima, ndio hii hapa nuni, lakini hutokuta ikiandikwa hivi, utakuta inaandikwa hivi, lakini hii ni ishara kwamba kuna nuni sakna iliyozidi, ambayo ndio somo letu at-tanwin. Huwa nunun sakinatun zaidatun, huwa nunun, hii hapa nuni sakinatun, hii hapa sakna, zaidatun, hii hapa imezidi, haijaandikwa. Talhaqu akhir alismi, inapatikana mwishoni mwa jina. Angalia hapa hapa hapa, hata siku moja haipatikani mwanzoni. Yani uandike hivi anzizan, hapana, lazima itakuwa ni a, lazima itakuwa ni azizan, kama alivyosema mwalimu na kauni inavyotuambia talhaqu akhira lismi, inapatikana mwishoni mwa jina. Jina ni hili hapa, hakima, hakiman ndo mwishoni mwa jina inapatikana tanwini. Hasiban ndo mwishoni mwa jina inapatikana tanwini. Samian mwishoni mwa jina inapatikana tanwini. Basiran mwishoni mwa jina inapatikana tanwini. Na mifano mingine, Muhammadan mwishoni mwa jina, huwezi kutati munhammadan la, hansiban la, hasiban, hakiman, aliman, shadidan, na mifano mingi ipo. Kwa hiyo anatuambia mwalimu inapatikana mwishoni mwa jina. Halafu tathbutu lafdhan, tathbutu lafdhan, ili uipate hiyo tanwini ni kwa kuitamka pekee, la khattan, wala si kwa kuiandika. Hapa hata ukiniambia unipe milioni 50 au bilioni 1, hata unipe dunia nzima nikuandikie tanwini, nitakudanganya, sitoweza kuandika, na wala sio mimi, aje shekhe yoyote amesoma vitabu vyote 500, so vitabu kibao amevisoma huko Maka, akuandikie hapa tanwini, anakudanganya huyo shekhe. Tanwini hakuna, atakuandikia alama zake tu kama nilivyokuandikia mimi, alama tu tanwin ha huna, fathatain, kasratain, dhammatain, hapo sawa. Tanwini yenyewe la khattan, haiandikwi. Tathbutu lafdhan la khattan, inathibiti, inapatikana hii tanwini kwa kuitamka aliman hakima wa kafa billahi hasiban, hasiban basiran samian, sio samian uiandike, huiandiki ile tanwini, huiweki, huwezi kuandika, utaandika tu alama zake. Kwa hiyo naomba sana ndugu yangu ulielewe hilo ili likusaidie. Kwa kumalizia katika maelezo anasema mwalimu, watasqutu waqfan, watasqutu waqfan, yani hadha tanwin yasqutu fil waqf, yani tanwini inaondoka katika wakati wa kusimama. Ili tanwini isiwepo, wewe simama. Usiposimama tanwini ipo, inaendelea tu. Ndio maelezo na maana ya mwalimu wetu huyu. Tanwini ili iondoke ni wewe kwa kusimama kwako. Mfano nakupa kama hapa, hii ni tanwini, hii hapa ni tanwini, azizan ni tanwini, lakini inaondoka hii, inakuwa haisikiki tanwini tena kwa kusimama. Nikiunganisha itaendelea kuwepo abadan. Azizan hakima, inna fatahna laka fathan mubina, fathan fathan, tanwini hiyo naunganisha. Lakini nikisema inna fatahna laka fatha mubina, fatha nimesimama, inaondoka hii tanwini. Fatha mubina, Waladiyati dhabha. Ukiangalia ilivyoandikwa dhabhan ilivyoandikwa, maana yake kuna tanwini, lakini indama wakati ambao sisi tunasimama, basi inaondoka ile tanwini, inakuwa tu alif. Wannazi'ati gharqa wannashitati nashta wasabihati sabhan. Hii hapo tanwini, nakuonyesha mfano tu. Wasabihati sabhan fasabiqati sabqa falmudabbirati amra. Nadhani tutakuwa tuko pamoja kama kweli utakuwa unanifuatilia. Maana yake hii tanwini kwa mujibu wa maelekezo ya mwalimu, yasqutu waqfan, inaondoka hiyo tanwini wakati wa kusimama. Unaposimama tu katika aya tanwini inaondoka, lakini ukiunganisha yani hata usome wal'adiyati dhabhan falmuriyati qadhan falmughirati subhan mpaka mwisho, haiondoki. Ili iondoke wal'adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha faatharna bihi naq'a fawasatna bihi jam'a in mpaka mwisho. Kwa hiyo kwenye fathatain au fathatain ambayo ndio miongoni mwa alama za tanwini, inaondoka tanwini kwa kusimama, hata kwa ile mifano yenye dhamma. Mfano yenye dhammatain na kasratain, mfano tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hapana, kuna aya nakusudia yenye dhammataini mwisho ambazo ni alama ya tanwini. Qadirun mfano, mustamirrin mfano. Kwa hiyo ukiona dhammataini inaondoka ile tanwin kwa kusimama. Mfano, ngoja nisome aya nikupe mfano. Anasema Allah tabaraka taala katika Qur'ani, lengo langu unielewe, lengo langu unielewe. Hebu ngoja niangalie, maana Qur'an ni ya Allah. Nimehifadhi Qur'an lakini nitafuta aya ya kutolea mfano sioni, lakini hapa kwa haraka haraka ngoja niangalie mfano katika mashaf. Qur'ani bwana, miongoni mwa miujiza yake ni kitabu cha Allah. Hata uhifadhi vipi, lakini Allah akiamua tu kukutahini usikumbuke, huikumbuki. Mfano huu hapa kwa haraka haraka nimeupata. Allah anasema katika suratu Al-Mursalat, anasema kaannahu jimalatun sufrun. Iangalie ndugu yangu mtazamaji, sufrun, suf, hii ni dhammatain, hii ni dhammatain kama unavyoiona. Kaannahu jimalatun sufr, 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 ninasimama inaondoka, lakini nikiunganisha kaannahu jimalatun sufrun wailun, sufrun wailun, kaannahu jimalatun sufrun wailun. Nikiunganisha tanwini itabakia kuwa ni tanwini kama alivyotuambia mwalimu, lakini nikisimama inaondoka ile tanwini. Kaannahu jimalatun sufr wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Nikiunganisha kaannahu jimalatun sufrun wailun sufrun wailun. Nadhani utakuwa unanipata kidogo katika maelekezo yangu, maana nimetoa mifano ya fathatain, ndio maana nikasema Isije ukatosheka kwenye mifano ya fathataini peke yake bila kukupa mfano wa dhammataini, na ndio maana nimekupa na mfano wa dhamma mbili, nakupa na mfano wa kasrataini. Allah tabaraka taala anasema katika suratu At-Takwir, innahu laqawlu rasulin karimin karimin, innahu laqawlu rasulin karim. Hii ni kasrataini pia, ambayo ni katika alama tanwini. Tumeangalia mfano wa fathateni, huwa hapa hasiban hakiman. Tumeangalia mfano wa dhammataini, huwa hapa sufrun. Tunaangalia na mfano wa kasrataini. Nukta yetu ni ile ile kwamba inaondoka tanwini kwa kusimama tu. Usiposimama tanwini inabakia vile vile, ndio nukta yetu na ndio mada yetu ya leo. Somo letu ni at-tanwin. Kwa hiyo inabakia vile vile tanwini wakati wa kuiunganisha. Ukisimama inaondoka, watasqutu waqfan, na inaondoka hiyo tanwini kwa kusimama. Mfano nakupa, Allah anasema innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin. Ninasimama, hutoisikia hata siku moja tanwini. Lakini nikiunganisha innahu laqawlu rasulin karimin, mbona hapo rasulin karimin dhi quwwatin, innahu laqawlu rasulin karimin dhi quwwatin, rasulin karimin dhi quwwatin, rasulin karimin dhi quwwatin, rasulin kasratain, karimin kasratain, dhi quwwatin kasratain. Zote hizo ni katika alamatu tanwin kasratain, ambayo alamatu tanwini ambayo ndio hii darasa tunaosema kwamba watasqutu waqfan, na inaondoka hiyo tanwini kwa kusimama. Na ndio maana mfano innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thumma amin wama sahibukum bimajnun. Zote hizo nimesimama, kwa hiyo tanwini inaondoka according hapa ubaoni. Hapa ubaoni tumeambiwa watasqutu waqfan, na inaondoka hiyo tanwini kwa kusimama. Nikisimama tu imeondoka, nikiunganisha inafanya kazi. Na ndio maana nikaonyesha mfano la qawlu rasulin karimin dhi quwwatin 'inda dhil arshi makinin muta'in thumma amin, muta'in thumma aminin wa ma sahibukum bimajnunin wa laqad ra'ahu. Nadhani umenielewa ndugu yangu mtazamaji. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa at-tanwin. Ikiwa na fatha, azizan hakima, azizan hakima, unasimama na fatha na alif, yani ile tanwini inaondoka. Nikiunganisha tanwini inafanya kazi. Na ndio maana katoa mfano kwa suratul Adiyati, wal adiyati dhabhan falmuriyati qadhan. Nikisimama wal adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha faatharna bihi naq'a fawasatna bihi jam'a. Hizi zote aya hizi ukiziangalia mwishoni zinaishia hivi. Aya zote ukiziangalia mwishoni zinaishia hivi na fathateni. Na fathateni ni nini? Ni alamatu tanwini. Na tanwini ni nini? Ni nunun sakinatun zaidatun, ni nuni yenye sakna iliyozidi inayopatikana mwishoni mwa jina. Tathbutu lafdhan, inathibiti kwa kutamka, la khatan, na wala si kwa kuandika. Watasqutu waqfan, na inaondoka hiyo tanwini kwa kusimama. Insha Allah, naomba Allah atuafikishe, ajalie tunasikiliza haya na tuweze kuyaelewa. Kwa hiyo Mimi naona kwa leo, kwa kuwa ni darsa ambazo tunatamani ziwe fupi fupi kidogo, ili watu waweze kujisomea na kuelewa. Tunapozungumza kwa muda mrefu ukapita mambo mengi, mtazamaji pia anaona uvivu kidogo, kwa sababu ana mambo mengi pia. Kwa hiyo ninaomba niishie hapa inshallah, ila tu kwako dua ni muhimu, tuzidi kuombeana, Allah tufanyie wepesi, tuwe tuko vizuri, tuendeleze darasa letu insha Allah, na mwisho wa siku tuweze kufikia malengo ya kuisoma Qur'ani kama unzila, kama ilivyoteremshwa na Allah tabaraka taala. Kwa hiyo naomba niishie hapa. Kikubwa tu tuelewe kwamba kwa ufupi, hili ni somo la tajwidi, na tajwidi tulisema ndio nguzo ya Qur'ani. Yani ili usome Qur'ani vizuri lazima uwe umesoma somo ile ahkamu tajwidi. Utajua hapa ni idhhari, hii ni idghamu, hii ni tanwini, tanwini nasemaje, nuni sakina inataka nini hapa, ndio faida yake. Lakini kama haujasoma hili somo, kiukweli ndugu yangu, utakuwa unakosea sana mara kwa mara. Na kujisomea na kusoma elimu hii ni jambo la lazima, ni jambo la kujitahidi. Kila mtu ajitahidi asome Qur'ani kwa uzuri, kwa sababu malipo anayopata mtu anayesoma Qur'ani kwa uzuri si sawa na mtu anayebarangiza Qur'ani yake. Hii ndiyo somo letu la tajwidi ambalo litakusaidia wewe kuweza kusoma Qur'ani kwa faida ya nyongeza. Najua insha Allah darasa letu litakuwa refu huko mbele, kwa hiyo maana yake tutazidi kusoma mambo mengi, lakini kwa kuwa hii topic itakuwa mbele zaidi, acha nikupe faida. Nimalizie kwa kupa faida sehemu moja. Hii fathatain unayoiona hii tanwini ya fathatain, alama tanwini fathatain kwenye hizi aya azizan, hakiman, hasiban, aliman, shahidan, rasulan na aya zingine zote na mifano yote mingine. Unapoona aya inaishia tanwini hivi, nikupe faida, kwa sababu hili ni kosa ambalo nalisikia kwa asilimia kubwa ya wenzetu ambao tunasoma Qur'ani, tunaswalisha, tunasoma mara kwa mara naisikia hili kosa. Haina maana kwamba mimi ninajua sana, lakini katika kipengele hiki alhamdulillah nimemuelewa mwalimu wangu, kwa hiyo nimeona tupeane faida. Wengi huwa tunasoma vibaya. Utasikia in azizan hakima, au utamsikia imam kaswalisha mwenyewe kasoma labda idha jaa suratul Nasr, asoma idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allahu akbar. Lifuatilie hilo. Tawwaba wannazi'ati gharqa. Hapana, ni makosa, kwa sababu hii asili yake inaitwa maddu al-iwad. Maddu al-iwad, wa summiya al-iwad li'annana awidna at-tanwin 'inda al-waqf. Hii mada imewekwa kwa sababu tu tunasimama, si asili. Imewekwa mada hii kwa sababu tu tunasimama wakati kuna hii ni tanwini, tunaposimama. Kwa hiyo mada yake inakuwa haizidi haraka mbili. Wannazi'ati gharqa, gharqa, alima, qadira, rasula. La, angalia vidole, la, la, rasula, qadira, kabira, mubina, shahida, wakila, aziza, nabiya, hakima. Ipo mifano mingi tu. Naqoa, jam'a, isiwe naqoa, jam'a, shahida, wannazi'ati gharqa, wannashitati nashta, والسابحات سبحا فالسابقات سبقا. Hadha khata'un kabir, ni makosa makubwa. Wannazi'ati gharqa wannashitati nashta والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة. Kwa hiyo tusivute sana Kwa kupitiliza, isipokuwa harakatain ndiyo inayotakiwa hapa. Nadhani niishie hapo, wallahu a'lam. Tuombe Allah tabaraka taala atujalie mimman yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, tuweze kuyasikiliza maneno haya na tukafuata kama vile ambavyo inahitajika. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tukutane katika darasa ijalo biidhnillahi tabaraka taala. Mada ya darasa ijalo, labda nimalizie leo tumesoma at-tanwin, insha Allah darasa lijalo tutasoma ahkamu nuni as-sakinati wat-tanwini, hukmu za nuni yenye sakna na tanwini. Kuna hukumu ngapi tutajua huko, na ni zipi biidhnillah tutajua ndani ya darasa ijalo. Kwa hiyo nikushauri sana ndugu yangu usikose na uendelee kutufuatilia katika chaneli yako pendwa ya Qiblatain FM Online.